Tumeona sasa kwa ujumla jinsi jambo lilivyo na linavyoendelea.
Naam.
Kija sasa kwa upande wa sababu au dalili ni nini?
Aha, kwanza ili tujue sababu ni vyema tukajua kwanza matatizo ya nguvu za kiume yako ya aina ngapi, kwa sababu hapo ndo tutakapojua sababu.
Naam.
Matatizo ya nguvu za kiume yapo kama ifuatavyo. Tatizo la mwanzo la nguvu za kiume lipo, mtu anasimama vizuri lakini hana dushele, ni lugha za mitaani zilizoundwa karibuni, belaksi, yani kinyume chake, subhanallah, ana wanasema kibamia. Nikisema lugha hiyo ni lugha tata, lakini wanaielewa vizuri. Yani kuna baadhi ya wanaume wana maumbile madogo. Kwanza mwanaume akiwa na maumbile madogo, hata awe na spidi kama trekta, huyu bado tunasema ana upungufu wa zile nguvu za kiume. Maana nguvu za kiume ni jina linalobeba mambo mengi sana, linahitaji ukamilifu. Na mitume alayhi salatu wassalam hawajawahi kuwa na maradhi ya aibu, maradhi ya vibamia, maradhi ya mishipa hawana mitume wa Allah. Hata maradhi ya ugumba hawana. Nabii Allah Zakaria mke wake alikuwa akitukanwa akiambiwa, wewe ndo tasa, huyu Zakaria ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa mgumba Zakaria. Na ni kweli. Nabii Musa watu walimcheka, hataki kuvua nguo kuoga na sisi pamoja, atakuwa maumbile yake si mazuri au anamshipa, walimsema. Ilitokea hekima, alikuja kukaa uchi Nabii Allah Musa, akaonekana maumbile yake yako stronger kweli kweli kuliko ya wafuasi wake. Kwa hiyo kutokamana na jambo kama hili, mwanamume akishaanza kuwa baba anatakiwa ni kweli awe stronger. Sasa miongoni mwa matatizo ya kina baba ni kuwa na maumbile madogo, na ni wazi kabisa kuna baadhi ya wanawake Mwenyezi Mungu vile alivyowaumba pamoja ni mwari, maumbile madogo hayamridhishi kabisa kabisa kabisa. Na mwanaume haiko sababu ya kuwa yeye na maumbile madogo, so akiingia tu bale automatically ule ukubwa maumbile yanakuwa makubwa automatically. Hili ndio tatizo la mwanzo. Tatizo la pili katika nguvu za kina baba, tatizo baya ni mtu kusafiri na kufika haraka bila matarajio. Hii pia ni kesi na inawaudhi sana kina mama, hasa wale ambao Mwenyezi Mungu kawabarikia wako na hamu. Hili ni tatizo linaudhi, maanake mpaka mtu anaambiwa na mwenza wake, bwana subiri basi, ami ndo nishashindwa tena. Sio mwanamke huwa mara nyingine anakuambia basi mimi sihitaji tena, maana unakuwa huwezi. Hili ni tatizo na tutaeleza chanzo chake kwa baadaye. Tatizo la tatu ambalo hili nalo ni tatizo baya kweli kweli ni maumbile kusimama kwa kuekti legelege au gari kuzimia barabarani. Alo, hii ndo inakera kweli kweli. Mara mtu na heshima zake anasukuma, shuka basi, shuka, subiri, pengine Mwenyezi Mungu atajalia. Wapi? Na hapa tena mwanamke akitoka katika hali ya hisia anahisi uzito wako mkubwa kabisa. Kwa hiyo pia hii nayo ni mambo ambayo inauma. Una pesa, Mwenyezi Mungu amekupa mke mzuri, alafu huwezi kumdiriki, pawa hakuna, ulegevu wa hali ya juu kabisa. Hili pia ni tatizo linawakosti wanaume. Ama tatizo jingine hili nalo la kipuuzi kweli kweli ni mtu hana sifa ya kuoa wake wawili wala watatu wala wanne, kwa sababu yule mmoja kwa wiki anathubutu mara moja au kwa mwezi, na akijaribu kwa siku hawezi kurudia. Hili ni tatizo. Mwanaume aliyokuwa barabara lazima akisafiri safari zake ziwe mara kwa mara. Yaani mwanaume mwenye sifa ya rujula, Mwenyezi Mungu alombarikia afya yake, itakiwa yule mkewe ndo amwambie utaniumiza, oa, unavyokithirisha hivi mimi basi tena. Lakini mara nyingine kuna baadhi ya kina mama Mwenyezi Mungu amewajalia mpaka utawaogopa.
Mumeamka alfajiri, ambia mume wangu kabla ya sala kidogo tusalimiane. Mkishasalimiana mnaenda kuswali. Mkimaliza kuswali, ambia kabla hatujalala kusubiria saa kazini asubuhi tusalimiane. Na nikwambieni sasa, nguvu za kina baba zimejificha kwa wanawake. Mwenyezi Mungu amewatia ladha, kwa sababu mwanamke akiwa ana hisia, baba anakuwa mwenda azimu mara mbili zaidi. Ushavaa unataka kwenda kazini, anakushika pale mlangoni, hebu rudi kidogo hapa. Basi huwa mwanamke anampenda mumewe mpaka kuna baadhi ya wanawake tunawaonya wasiwe na tabia hizi. Hawezi kumwambia babake, lakini anaenda kwa mamake ananung'unika tu. Yaani mimi mama sisemi, kumbe ndio hivyo. Nini mwanangu, kuna tatizo? Hamna, si ndio huyo tu baba fulani. Nini? Inamkereketa, ataka kueleza ile juhudi ya mume wake, anashindwa niishukurie wapi, kumbe ni vibaya usiseme. Basi ndo pale utamkuta ukienda kazini mwanamke analia huko nyumbani, analia na anakuwa na wivu sana, kwa sababu wewe unaijua kuitenda kazi vizuri kabisa. Ukiwa unaiweza kuitenda hii kazi lazima upongezwe, na hii inasaidia sababu utapata maji ya kuoga kiurahisi. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo, ili nasema 99% wanaume hapo ndo walipofeli hapo. Safari moja ya mkopo mpaka akope nauli na anapata nauli ya kwenda tu, ya kurudi hamna, anabaki njiani, mara nyingine hafiki tena. Utashangaa mara nyingine ila safari zile zawadi ambazo zilitakiwa zipelekwe upande wa pili hazipatikani, inatoka moshi. Huwezi kuamini, moshi. Na hii ni alama kwamba nafsi yake huyu bwana haikuridhika, lakini ndani ya roho matamanio ya hali ya juu. Na ili mwanaume awe ameridhika, basi zile zawadi zitoke kwa wingi, lakini hamna maskini.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.